Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, like, subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo tutakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Ni muda mzuri ambao utakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali, ila kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo huko unaziona hapo ili tuungane wote kwa pamoja kwa kuweza kufanya chochote kile kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako kwenye uwanja wa mapigano. So ni muda sasa tuende tusikilize mitazamo mbalimbali ya wasikilizaji wa Baraka1 TV. Najua mko wengi sana, mmetuma mitazamo yenu mingi mingi sana. Wale ambao watabahatika leo, wengine pia tutawasikiza hata kesho, sio mbaya sana.
Jambo jambo, mkongomani yoyote, ni mimi General Makanaki Kasimbiga John ndio napenda kuwasalimia kwa saa hizi mchana wa leo. Kitu napenda kuwaambia, kama sisi wakongomani tulijitoa kupigania nchi yetu, hatukujitoa juu ya aventure. Napenda kupana message kila autorite wa Kongo aisikie, kila autorite yoyote wa Kongo aisikie, pamoja na etat major general, zone Uvira, zone Mwenga, zone Fizi, Nord Kivu, Sud Kivu, Kongo mzima hadi Kinshasa, basikie hii message. Mimi kiongozi Makanaki Kasimbiga John nasema, kama nasema hii message sisemei santima, nasema bila masito, nasema bila boga, nasema bila kujiogopa, na nasema kama vile mwanaume. Message na pana nasema kuhusu wa viongozi wa Kongo. Sisi wazalendo hatupendi aventure, hatupendi aventure, hapana. Inzi kufia kidonda sio mubaya, na sisi tunafia kukidonda yetu, kwa maana tunapenda nchi yetu ya Kongo. Sisi hatuwezi kimbilia mainchi ya kigeni, hapana. Na kama Burundi wala Tanzania ni batu ya mshimamo, basi kubali autorite yoyote wa Kongo avuke Burundi wala pande batwende Tanzania, kwa maana ndiye batu wanaozisha nchi yabo benyewe. Juu amwezi kuwa mnapatia adui njia kama vile Nord Kivu munapiga adui wazalendo na serikali nzima ya Kongo banapiga adui hadi Mrwanda, lakini kitu ya ajabu munaingiza adui bila risasi, bazalendo wanapigana bila renfort, bila munition, bila chakula, hadi munapana Nord Kivu kukimya na amani, adui anajiingiza kama vile anaingia mwake. Ndio tena probleme mnapenda kuleta huku Sud Kivu. Nord Kivu haiko nguvu gombolewa, hapana. Hata bana biko banaingia maelfu, hakuna mwanashaka kuwa mwingi kuzidia mwananchi, na Mungu alipatia batu na nchi yabo. Mutarizika namna gani nyinyi Wakongomani? Unapewa grade ya bukolonele, ya bukapitene, ya bugenerale, unapenda grade gani wala maisha gani mu maisha? Unakuwa rais wa nchi, unapenda uwe na maisha gani? Ukule rushwa juu mwange tu damu mwinchi yako. Angalia gisi batu M23 inaua batu mu Nord Kivu kule Goma, batu banakufa, banani banabawisha. Haiko sisi Wakongomani. M23 iko na nguvu ya kupiga Kongo kweli? Banapigwa usiku mchana, lakini juu ya franga banabapatia mafranga, munaingiza adui bakubwa bazima, ba general, ba colonel, banani. Muachane na masiasa kuusha batu. Sisi tunapenda kusema huku Sud Kivu tunaitika kufwa wala kuisha. Hamuwezi toka mubukavu. Nishapata message general, muko munaanza toka mumungini, munatoka munaachia nani inchi? Munaachia nani inchi? Si hatutapenda ile aventure, omwe tuishe. Kama muko munapatia adui ajipange adeborde, oh, apandie kule Kamanyola, apandie Mungomo, akeshuka milima ya Uvira, ile ndo musahabu mu maisha. Tutauana hadi kudegre ya mwisho. Tena nasema tutauana hadi kudegre ya mwisho. Hii ni Uvira, ni Fizi na hii ni Mwenga.
Tutauana hadi ku degré ya mwisho. Muko mnapatia maadui munitions, mwache kupatia babiana mwingine bapiganie inchi, kisha mnaanza shuka. Napenda kuambia ba autorité ya Uvira, mufunge mabureau yenyu ya kupana ma laissez-passer yenyu ya kwenda Burundi, mufunge, mufunge ile bureau kama muoni mzuri, ile bureau tutailunguza ya kupana ma laissez-passer pale ya kwenda Burundi. Inakuwa ba autorité bazima kwenda kamata ma laissez-passer kwa nguvu, inakuwa ba autorité mzima kwenda katia manani ma laissez-passer ya mafamilia yende wapi? Ule adui iko wapi? Mwene mnapatia mwingine tu ovyo kenyeji kama vile karanga. Hatupendi désordre, hapana. Hatupendi désordre, ni mimi Makanaki ndio nazungumuza. Hatupendi ma désordre. Bafunge hiyo bafunge mabarrière yote, ma frontière ya Burundi, Tanzania, bafunge parce que ba autorité wala batu ya kuvuka kule Burundi. Tunakatala ile sisi wakaji wa Uvira, wakaji wa Kongo kama vile wazalendo. Burundi mfunge douane, Tanzania mfunge, pasikuwa bakongomani batavuka Burundi wala kwenda Rwanda wala kwenda Tanzania, mfunge kabisa, mfunge ile madésordre napita ile, mnakuwa mnapana tu mwingine na mnakimbia. Sisi tunakatala, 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 tutauana hadi mwisho. Hata mupatie adui mipango maelfu, tutauana hadi ku degré ya mwisho. DGM pale Uvira, nasema DGM hapo Uvira ni mimi Makanaki ndio nasema, mie Makanaki ndio nasema saa hizi DGM ifunge bureau yake ya ma laissez-passer pale. Hatutaki mihali hapa Uvira. Kesho msikie lalamika, oh batoto ya mwingine, oh Makanaki anafanya hivi. Sipendi, sipendi. Mfunge hizo bureau zenyu haraka kama mpendi fujo pale pale ku bureau yenyu ya ma laissez-passer yenyu ya kenyeji kenyeji pale. Hamuna haya kuanza katisha madocuments yenyu ya sebatu baende Burundi bate nani mwana alibatuma? Kama mshakula franga za M23 ndio mnataka leta malerte yenyu ya bongo hapa Uvira. Tunasema tunakatala, tunakatala. Mkome kabisa na mfunge hizo bureau zenyu kwa haraka. Nasema asante kwa Kongomani yote na message tembelee kwa kila autorité. Asante, ni mimi Makanaki Kasimbiga John.
Kwa jina naitwa Chirambogo Sembe, nikiwa katibu mtendaji wa Umoja wa Waenezaji wa Kiswahili Sanifu nchini Kongo ya Kidemokrasia, kwa kifupi UWEKISAKO. Basi kwanza nashukuru Radio Baraka TV1 kunipa nafasi ya kutoa maoni yangu kuhusu changamoto zinazoletwa na vita inayoikabili nchi yangu DRC. Raia wema kuuawa bila hatia, hususan kuitwa mzalendo. Huyu mzalendo akisikika tu kwamba huyu ni mzalendo, anapigwa risasi bure bila hatia. Akizaniwa kuwa miongoni mwa jeshi la DRC, japo ni raia mwema. Basi ni hivi, napenda niweze kutoa tafsiri ili muelewe tofauti iliyopo kati ya mzalendo jeshi na mzalendo raia. Ni hivi, imenilazimu niwafasirie vizuri tafsiri na maana ya neno mzalendo. Tafsiri ya mzalendo ni raia asilia wa nchi, kiamaanisha raia ambaye wazazi wake, mababu zake, kabila na ukoo wake umekuwa wa nchi ile. Kwa tafsiri ya Kifaransa ni indigene au autochtone, kama vile Wapigme na Wabantu nchini Demokrasia ya Kongo, na sio kumchukua sawa mwanajeshi wa DRC, licha ya wamoja kuingia jeshini kuisapoti nchi yao. Na mfano wa karibu, Mheshimiwa Corneille Nangaa, kiongozi wa M23, mbona ni mzalendo wa Kongo? Basi itakuwa ni fezea kwa Nangaa endapo wanaposhika kijiji au jiji kuwasumbua raia wazalendo ambao hawana hatia, na hapo itaonekana kwamba Nangaa ni kibaraka wa Watusi Wanyarwanda wanao wasapoti, kwa sababu wale wanaowasapoti M23 ni wao wanashutumiwa kufanya mauaji ya vijana Wakongomani wazalendo, hata kama yeye hajashikwa na bunduki au kuwa na alama yoyote ile ya kuingia jeshini. Basi nikitumai neno mzalendo mtalielewa sasa, ili kutofautisha wapambanaji wazalendo na vijana wazalendo raia wa kawaida ambao sio wanajeshi. Asanteni kwa usikilivu mwema.
Jambo kaka, nafurahi sana tangu nilianza kufuatilia, nafurahi sana façon gisi uko unatosha mahabari. Na mimi nilikuwa na wazo ama neno la kuongea juu ya nchi yetu. Mimi naitwa Saidi Dunia, niko refugee mwinchi ya Malawi, ingawaje tuko huku nje, mea akili na mawazo tuko kunyumba. Kenye nilikuwa nasema, nilikuwa na ombi ama hii sa vile wazo ama wewe unaweza ukaiongea ya kutosha ku gouverneur wa Sud Kivu, maire de la ville, ba chef de quartier, batu yote ya leta ya Sud Kivu. Tujifunze kutokea venye vili binapita Goma kuanzia Bunagana, tuko tunasema tu oh, mu wa FARDC mko ba traître, mko ba traître, lakini tukiangalia loin na mbali tukia kugundua kama inaonekana tu ni ku niveau ya oda huko yulu. Bon, nisisemi présidence juu nisi exagérer sana, lakini tunaweza sema kuanzia huko kuko ba traître juu haiwezekani gisi kwenda wanakamata migini na biko tu wanakala kimya na bakishakamata mugini habiko banatoka ile fasi. Sasa mawazo yangu ilikuwaye ba gouverneur ya Sud Kivu bale ba chef bote wenye biko mu Sud Kivu, gouverneur zaidi juu naye ni commandant suprême mu région yake, na yeye unaona aongee na président wa Burundi juu Sud Kivu kianguka, Burundi nayo inaanguka. Unaona sasa, kabla gisi Sud Kivu ya anguka, aungane na bazalendo, aongee na président wa Burundi, baungane bote pamoya, baanze vita hivi. M23 kwa inakuya, mnasema sijui kama nikavumu kama nikalehe kule kwenye biko banapiga, hata FARDC tu kwa inakamataka inapiga limoya, mimi banabatosha tena kuna banabanyang'anya. Sasa baanze mu niveau ya Bugarama bakamate make vita baingizie tu mu Rwanda kule ngambo ya Burundi nayo iko na frontière na nani na Rwanda, naye anatia kikundi kingine kinaingia kule kitaanza vita, baanzie vita tu mu Rwanda, make vita tu ikwe tu mu Rwanda. Juu leo hivi tutasabia ni masemene tayari kusikia tena Bukavu nayo inaanguka, na bale bashefu bote batakuwa tena bashefu bakichungilia tu aseme maoda kutoka Kinshasa. Ba Kinshasa biko mbali 2000 km na sie. Ukiangalia banatuachilia hata kama biko tu sie tuko mu campagne tu derrière chef de l'État, derrière chef de l'État, derrière chef de l'État, mais hatuoni ile patriotisme kuma action concrète. Unaona mkubwa, njo hii mawazo ndio napenda bajiunge pamoja na bazalendo, bangali kwa ile ile kidogo yenye biko naye basi, ngana sema hatuna munition au asema hatuna force au hatuna nini, ile ile yenye iko, baanze vita mu Rwanda na naita appel kuba nani, kubatu ya nani ya njo nini fa njo nini aba batu ya ma entreprise fa fake kama fake Fédération des entreprises du Congo. Angalia gisi bunani Goma balipie, angalia gisi vitu vya mzuri yote vilienda Rwanda. Tanki hivi Bukavu kingaliki, bajiunge, basoutenir bazalendo, bapatie machakula na vingine, kama ni mipanga, kama ni mikuki, chochote kile batafanya ili vita baanzie vita mu Rwanda, ndio mwenye bangianzia vita. Unaona, asante sana.
Habari yako ndugu mtangazaji. Ya, ndugu yangu courage tu. Mi naona wewe kabisa haujavunjika moyo kabisa. Ya, naona tu ungali na nguvu ya kutangaza habari kabisa na kutuendelea kutupatia kabisa. Ewa, Mungu akuendelee kupatia nguvu kabisa. Lakini sisi wamoja hapa mioyo yetu ilishafifia sana, mioyo yetu kabisa imekufa kabisa, nguvu imetuisha, hatuna tena nguvu kabisa. Ndio maana unaona siongei kabisa na hii mjadala ambayo itaenda kufanyiwa huko Tanzania, Dar es Salaam, sijaiongelea kabisa kuhusu presida wetu. So kipindi naona gouvernement, force armee, gouvernement yetu haifanye, hakuna defense yenye inafanya, haifanye hata action moja kuhusu hawa watu wenye wako Goma, hawa wa terrorist, haifanye hata action moja. Hakuna hata hatua yenyewe wamekamata depuis hawa jamaa walikamata Goma, wako maki wako tu wanaendelea wakiavance wakiavance, me hakuna mahali ambapo wamefanya reaction, hakuna. Unaona, hata aseme kuwa hata tu aseme kuwatake bado hawajafanya hata kitu moja. Unaona, so mimi kabisa, kwa kusema kweli, mimi hapa nishavunjika moyo na hii serikali yetu, nimevunjika moyo na guvernema na hawa viongozi wetu bana, nasikia kama siwataki kabisa. Wadui wenye tuko nao wa kwanza kabisa ni hawa wa viongozi wetu wote, kuanzia mkijeshi kupanda juu mpaka mguvernema, kushuka mpaka chini, kuanzia maki kuteti, kuanzia kupresida kushuka chini mpaka muarme, wote wale ndio wadui wa Kongo wale. Vraiment mimi kabisa hapa nilishasikia tu hasira, nilishasikia vibaya, nilishasikia kuvunjika moyo kabisa. So kama yeye ameamua kwenda mwa hii nani ya Dar es Salaam ya Tanzania, aende tu, kenye tu kitampata huko kimupate tu kabisa, kwa maana kama yeye awezi baki kuwa tu mtu wa kwenda kunegosie kuwasikiliza. Yeye alikuwa mtu wa kufanya reaction, alikuwa mtu wa kufanya action, alikuwa mtu wa kufanya action, alikuwa mtu astahili hata kutoka mwinchi yake kwenda kutembea, angestahili hata kwenda kutembea tembea, aende huko aende huko. Alikuwa mtu wa kubakia mwinchi na kuwaeleza, mimi siendi, nataka nimalize vita hapa kwangu, nataka nilete amani mimi mwenyewe hapa kwangu. Ni mara ngapi alishaenda huko hajapata solution kuongeongea na wale watu? Iko naongea na nani? Aongea na Kagame nini? Kagame iko na nchi yake, yeye wanamuingililia, lazima yeye afanye action. Sasa action yenyewe afanye, anataka nini? Anataka kufa akufe. Kama ni kumupiga wamupige, kama ni kumwangusha mndege wamwangushe, asambukie huko juu mwewa. Hatutaki wa president wajinga wapumbafu wa kwenda kunegosie negosie negosie negosie, hatuwataki. Wakitaka kama watamsambulia juu wamsambue, na kuna maombi itaombewa Kongo kwa nani? Kwa sababu yake. Unaona, hakuna sema mambo tuombee Kongo, tuombee Kongo, tuombee Kongo. Tuko tunafanya kazi bure kwa kuiombea Kongo. Mungu ashaka tupea Kongo, Mungu ashaka tupea inchi. Ni sisi wenyewe na tuichunge vizuri na tuitawale vizuri, lakini hatuna wadirija wenye tuko nao, tuko na wadirija wabaya wachafu sana. Ha? Ha?
Hakuna sema tena tuongoza sema Mungu mwenyewe mpaka sasa Mungu ashuke hivi, Mungu akuje kutupangia tufanye hivi tufanye hivi. Hakuna, ni sisi wenyewe. Wadirija wenyewe wako na tuongoza mkongo njo wako bure sana. So mimi hapo nasema tu kama president ataenda huko aende huko juu yeye ashakazoea mambo ya kunegosie kuzungumuza. Mtu anamwingilia muinchi iko enda kuzungumuza, wenzake wanamwingililia na bunduki, yeye iko nenda kuzungumuza. Anazungumuza nini? Akose a fight muinchi yake, atumie nguvu yote, atumie force yote juu ya kukombatre hawa watu. Hawangipasha kubaki hapo Goma, hawa watu hawangipasha kupanga vitu zao mule, kwa maana hiyo nchi si yao. Mimi kabisa nasikia nakasirika sana. Kama ataenda huko aende, kama watamsambulia juu venye walimsambua kama Habyarimana, wamsambue kabisa, kwa maana kichwa chake ni ngumu. Sitaki kusikia hata mambo yake tena mimi. Ametuchosha, tumechoka na hii gouvernement, tumechoka na hawa wa viongozi wetu, tumechoka nao, tumechoka, tumeongea, tumechoka. Kama ataenda bamupike akufe. Sawa. Na tumepoteza wengi, tumepoteza Kabila, mzee Kabila, na yeye njo alikuwa wa maana, na tumempoteza, tumelia na tumemsahau. Na hivyo hivyo akikufa yuko juu ndege tutamsahau. Kama mistaki hata kabisa kusikia hii mambo, nasikia nachoka, nasikia susi sana, nasikia hasira. Wanatuchosha hawa.
Habari sasa ndugu yangu mtangazaji. Mimi niko bien, nimeamka mzuri. Hivi ndio washenzi ya ndugu zetu wanataka eti tukiongea Kinyarwanda. Naona hii si ya Wanyarwanda. Naona bwana. Iangalie hiyo kitu inaongelezwa pale. Hatutakubali. Hatutakubali hiyo. Mungu asikubali uchafu. Tunaenda kuletea Wanyarwanda kutoka Uganda. Tunaenda kuletea Wanyarwanda kutoka Tanzania na Wasomali. Hey. Kuna Kinanga. Hii ndio vitu kidezori tunakofanyia hapa na wale kina Bisimwa. Eti wale rebele gani wa takataka hizi? Angapi sasa maneno kuletea desert. Wote wote wako pale si Wakongomani. Hata wale soda wote si Wakongomani, ni Wanyarwanda. Hamna anakuambia eti si ni Watusi ya Kongo. Mimi nasemaga hakuna Watusi ya Kongo. Kuna Watusi ya Kongo. Watusi gani ya Kongo? Walikuja watu wa bandi wale. Wale kuna Watusi ya gani? Mimi nakataaga kwa sababu wako ndani. Kwani kwa hiyo kwa serikali wako ndani. Wakuya kuya tu wamekuja tu juzi wanaanza kutuletea kirebeli hapo. Hakuna hiyo. Mungu atamua mwaka hii. Hakuna hiyo. Naomba Mungu kama vile nilikuwa naangalia kwa nani? Kwa ile tele ya tele ile ya Kinshasa. Televisheni ya Kinshasa. Na huyo ule general Kaunda sijui Nyamwasa. Akisema verite ya Kagame, sita anapigania Watusi ni kuiba Kongo naiba. Tere hao ndio wanafanya hiyo. No, vitu kama hiyo si inajulikana, kwani vile haijulikani? Kutuletea rebelio pale. Hapo wasenzi wanakuja wasenzi kigogomano wanaingia ndani na kuja kutuletea ujinga na upumbavu. Mimi siku hizi huku sio nikutana na Wakongomani sana, mimi siongee nao mambo mengi. Sababu naambia nyinyi, sisi nyinyi wenyewe wengi ni watrete. Hakuna haja kuongea maneno mengi na nyinyi wenyewe mnauza republiki. Mnajifanya tuko pamoja hapa, kumbe pengine ni spionage. Lakini Mungu hatakuacha. Huwezi takubali, Mungu hatakubali uwe watu milioni 2 kwa sababu ya elfu yako dola 5,000 umepewa. Kama ile unasikia pale Kikagati. Msenzi Kabila anaweka Wanyarwanda pale ndani. Hapo mtu anakuambia tio Kabila arudi kwa kiti. Kiti ya nani? Ule bana si Mkongomani bana. Tusidanganye na mtu. Mkongomani ni Felix Tshisekedi. Kuna cha hiyo. Mimi wacha nikwambie wazi mimi journalist, mimi kupitia Tshisekedi ndio ninajua true story ya nchi yangu. True story najua kupitia Tshisekedi. Na sio mimi peke yangu, watu wengi sana hata hapa Nairobi wanasema true story pekee kupata kupitia Tshisekedi. Tunajua tu nchi ilishaka kitambo. Unashindwa vita rebellia ishi Kongo kwa nini? Kumbe wenzetu wasenzi tuko nao hapa katikati yetu. Tuko na ndugu zetu hapa nyuma, unakuta kumbe mtu alikula franga kitambo. Yeye anapiga pa telefoni. Wakongomani bana, sisi wenyewe ndio wabaya bana. Si kitu kingine. Ndio na Wanyarwanda na salamu Mkongomani sababu ana roho ya pesa, akipewa pesa anapeana nchi. Unapeana koma.
Mimi nilikuwa naona kama ningepata president ningemwambia wazi. Iko madema patia wazalendo bana. Sababu wazalendo si ndio tu nchi ni yetu. Hawa watu walitoka kutoka wapi kule wamesaa kuona ile roho ya wizi, roho ya shetani iko ndani yao ya kumaliza watu. Ndio mimi napinga message, mimi napinga mtu yote anasema Tshisekedi ameuzisha nchi. Hakuna kitu ameuzisha. Yeye alikuwa anasikiliza wenzetu pale wakizungumza pale ile ya CZ ya 18. Hakuna kitu kama hiyo. Tshisekedi ni president. Unataka afanye nini? Amepatia mtu, kila mtu amepatia hapa. Umepewa department yako uifanyie. Unataka afanye nini? Ni sisi wenyewe ndio wasenzi. Unaamini mwenzako mkongomani kumbe ni mwizi wa kwanza. Alisa kula pesa kitambo mwizi. Ndio unakuta DM Vetro inasonga. Inasonga wapi? Inasonga wapi? Kama sisi sio wenyewe. Hey. Kidogo kama ile jana ule Karsoka akisema mambo ya Tshisekedi. Tshisekedi ana problema yote. Problema iko kwa sisi population. Na wale wako kwa gouvernement. Gouvernement na population waishi na pamoja. Ndio maana nakwambia siku hizi hata mimi sizungumzi sana Wakongomani mambo ya politiki. Mimi naambia basi ni wenyewe sisi wenyewe ni wabaya. Acha Mungu afanye mapenzi yake, ule atachukua achukue, ule atabaki abaki. Sababu tuone kitu inaendelea pale pia. Sisi wenyewe tunakubali $5,000, $10,000, $20,000 uwe Wakongomani wapatie waingie tu au uwe watu. Na unajua mtusi ni nani? Mtusi si ndugu yako. Mtusi si ndugu yake. Sio unaona kaona ule Nyamwasa amesema nini? Ule Colonel Nyamwasa yuko South Africa. Sasa anasema ya Kagame apigania Watusi. Ya pigania Watusi, anapigania unani? Kuiba Kongo. Kwani vile haijulikani vile? Message inajulikana hapo kila kitu. Hakuna kitu haijulikani. Vita ya Kongo ni wizi inafanyika pale. Na wasenzi wako pale wanasema ati wanakamata Goma. Mungu asiwaache. Mungu asiwaache mtu yote muasi. Ajui mahali atampeleka. Si mwanadamu huyo, mnyama. Ile kidozore kimefanyika hapo Kongo na Goma unafikiri ni mchezo. Wewe unaona muda inafika mahali hata dunia iongee kuwa vile wanachoma watu ndani ya kama nonsense. Hey, wanacheza. Mungu ataacha mtu hapo. Waone tu wanafikiri eti na mabunduki. Bunduki si siri. Siri si bunduki. Siri ni upendo. Hakuna kitu kama hiyo na nje unakuja kwa nchi ya watu. Eh bana, merci sana Mr. Journalist. Sikiliza ile Kinyarwanda pale watu wanataka tu. Mimi sitaongea Kinyarwanda. Siwezi. Ah, siwezi. Na kisikia na sikitaki. Kutoka zamani sikitakaki. Sababu ni wanyoka. Ukachakani unajua lugha ya nyoka. Nyoka sumu. Wale manyoka sumu wale bana. Nakudanganya pale tu ngwino wana ngwino wana ngwino wapi? Ngwino nini? Wasenzi wale wachana nao. Wanatafuta endelea wanakomesha wanapigania Watusi ya Kongo. Na wasenzi ya Kongo wala kitusi ile ya Kongo ya ya Masisi. Hata Masisi yenyewe si yao. Hawezi ona ile nafasi Mungu amepatia waikulie. Wanafikiri eti watakontrol Wakongomani. Wanacheza. Mambo inaweza badilika baba, iwe mbaya zaidi. Usikie kila mtu achukue panga. Mambo inaweza badilika, usikie kila mtu achukue panga. Sababu ya uchungu. Watu wanacheza. Mzungu anaweza kosa kuingia, au Muganda akikuja kata. Mnyana akikuja ua. Hey, cheza na binadamu. Ajue Mungu. Wanaweza kuwa kama ile Waarabu na inaweza kuwa ile Palestina na Israel. Wacheze tu. Wao wanaona tu vita tu ya kunaingia Kongo tu unaua bantu vile unataka. Wakibadilika sasa hivi useme kila mtu hey, wanaweza toroka hiyo nchi. Hiyo nchi inaweza baki bila mtu, hata mzungu anaweza kosa kukaribia hapo. Ukikuja ile mabomu yako anakuchinja. Kwani kwa nini? Sisi ni wanadamu bwana. Sisi lazima tuwe na umoja na upendo. Hiyo swala inafanyika pale vile ile genocide imefanyika Goma. Unafanya genocide ya mchezo message journalist. Si mimi mwenyewe kwetu ni pale Mubirere. Mimi yangu iko pale na ndugu zangu. Horoscope Mungu tu ni mwema. Maombi nilikuwa naomba hakuna mmoja ameumia. Wote wako wazima. Ule mmoja yuko pale Beke ndio alinipatia secret. Ilikuwa telefoni haifanyi. Wasenzi wamezima paka matelefoni, wamezima paka makura. Sasa unashinda hawa hapo ndio tunaenda kuwashangilia. Hakuna hilo. Eh bwana, mimi pale Goma sitakuja kama M23 iko. Sitakudanganya message na mimi siji na sitakuja na siji. Labda nilete mzigo lakini kutoka ndani ya gari sitoki. Na teremsha na mimi naenda. Lakini siji. Na horoscope kwanje hii ya kamia yangu haikuji huko. Kamia mwenye mzigo ndio mwenye mzigo ndio mwenye merchandise. Iko na depo yake Juba. Yeye si mtu akubeba mzigo ya watu. Labda wakati mzigo yake inataka inabakiza simu ndio anapelekaka pale Kisenyi zamani. Nafika pale Kisenyi ama napeleka pale Bugarama.
ama Bujumbura. Hiyo tu yake mzigo, gari ni yake Mrs. Unaishi. Sisi mimi sifanyie mtu transporter, mimi nafanyia mwenye kamion ndio mwenye merchandise. Inapelekwa kwa madepo yake. Sasa ile mapombe yake ya Mastela. Mastela mapombe ya Ulaya kitaka kuharibu, inavuza simu ndio anapelekaga pale Gisenyi. Inavuka Goma. Unaona? Kwa hivyo ndugu yangu, tuko pamoja, tuzidi kuombeana, Mungu atatubariki. Mimi na imani hii vitu itaisha. Na hii madesori tunafanyiwa hii, Mungu atafanya kitendo. Niko nafuata information hapa. Sasa Mungu afanye mapenzi yake, asitubania watu. Mungu we. Niko naomba Mungu sana wakati nimeona Patrick Muyaya iko pale Europe. Naambia tu Mungu usifanye mapenzi yako, hatunasio bwana. Hatunasio bwana huyu Kagame anaswe shetani kudale. Anaswe kabisa. Niko naomba sana, sikudanganya. Ili grupo yote iende. Mungu anaweza. Kwetu inashindikana, mimi nasema kwako inashindikana. Kwa binadamu inashindikana, kwa Mungu inawezekana. Kama anataka kutumalizia tunasio bana, apelekwe ndege. Finish. Na sie peke yake mapeleke kikosi yote kizima. Kizima. Basi bakiza hata kongomani moja, babebe yote uchafu. Takataka yote ipelekwe. Bana, merci sana, tuko pamoja. Tupende nchi yetu bana, tuache kuzungumza sana Tshisekedi, Tshisekedi. Tuache kusema Tshisekedi, Tshisekedi. Tshisekedi ana problema ndugu yangu. President amekupatia kila kitu. Sasa unataka nini? Amepeana kila mtu department yako. Unashindwa kufanyia department yako au unataka afanye nini? Wewe sasa uzisha, uzishe wapi? Tshisekedi si kabila bwana. Mwache kuongea mingi. Niko nasikia kama watu wakiongea mingi kuhusu Tshisekedi.
Naam, asante sana. Hiyo ndio tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Nafikiri umeweza kuwasikiliza hawa wote. Mengine tukutane majira ya saa 12 ya asubuhi ambako tutakuwa na taarifa zingine za habari za moto. Usisahau kwamba tu hapa ndo kwao na habari za ukweli na za uhakika. Jamani, tunajitahidi sana. Tunajitahidi sana kuwaleteni habari za ukweli za uhakika na inatuchukua muda sana kuweza kutengeneza. Hatulali. Hatulali. Yani hatulali kifupi ndio hivyo. So tukutane hiyo majira.